Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Diamond Platnumz ni kaka wa Jux.
Mm.
Ni kaka wa Jux kwa kila sekta.
Yeah.
Ni kaka wa Jux for sure.
Ni kaka Jux.
Yes.
Hatari sana.
Yeah.
Unamwona Diamond pengine akifanya fair, akaenda kumlipia deni Tanasha.
Ah, subutu.
Mm.
Subutu. Ah, subutu. Subutu.
Asubutu.
Simuoni.
Eh, umuone.
Simuoni. Simuoni. Na ninamtakia kila laheri maskini Tanasha. Namtakia kila laheri.
Okay.
Na niwaase wanawake wenzangu mambo ya kujiingiza kwenye madeni haya, mtihani mkubwa.
Mm.
Na kama una deni hakikisha unatengeneza mpango mzuri, ulilipe kwa utaratibu mzuri kabisa.
Yeah.
Mm.
Ndio.
Yeah, sawa.
Damai, leo naona umekuwa na maneno ya hekima sana.
We.
Natamani umwambie kitu Harmonize kupitia hichi ambacho kinaendelea kwa kaka yake Diamond, kwa shemeji yake Jux kujifungua.
Harmonize.
Wengi tumewaona mastaa wanaenda kupeleka maua na zawadi, hatujamuona Harmonize, labda anaogopa.
Kuna mtu anasema pengine maskini anatamani anaogopa.
Kama dada, wewe unamshauri nini
Kwanza niwape exclusive kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana ila kwa siri.
tena?
Wamerudiana tena na yale maboksi mlioyaona Harmonize anatoka nayo duka fulani hivi South Africa, zile zilikuwa zawadi za Kajala.
Hey, hey, hey.
And kwa hili la kwenda kumuona mtoto wa Zuchu, siwezi jua ametumia formation gani Harmonize.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Kama hana ambacho hata ametoa kama sadaka kwa mtoto yule, Mungu aweze kumkuza salama, basi nimwambie kwamba asiogope.
Mm. Mm.
Kama anatamani kwenda kumuona mtoto wa Zuchu, Harmonize asiogope.
Mm.
Diamond ni mtu na nusu na hana baya na mtu yoyote, kwa sababu kwanza Nasibu anajijua cheo chake.
Ni mtu nani?
Mm.
Kutokea kwa Harmonize pale hospitali litakuwa ni jambo jema tu, kwa sababu mara kadhaa tumeona Harmonize anazungumza na Diamond, anamtangaza vizuri tu kama ni kaka yake.
Yeah. Yeah.
Salam, tumeona anazungumza vizuri, mpaka juzi alikuwa anazungumza masuala mazuri tu kuhusiana na Harmonize. Kwa hiyo ni wakati wa kuishi vizuri. Mimi naamini huyu mtoto wa Zuchu aje basi kuwapatanisha wale ambao wanafigisu figisu.
Mm.
Kama unajiona una wasiwasi na nafsi yako, jamani, hebu ungana kwanza na hii familia.
Na hii familia.
Mambo yawe mepesi kidogo.
Sawa, la mwisho kwa upande wangu na Damai.
Ndio.
Kuna kipindi ulisafiri ukaenda mpaka Zanzibar kufanya interview na mzee Othman Sudi, baba yake na Zuchu, lakini pia kipindi hicho tulisikia kwamba mahusiano kati ya Zuchu na baba yake hayakuwa mazuri.
Ndio. Ndio. Of course. Ndio. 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 Ndio.
Tunaona bwana tokea Zuchu amejifungua baba yupo na Diamond muda wote kamshika mtoto na nini.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sasa hivi wako sawa na pengine yalishaje yale mambo ambayo walikuwa akiyapitia?
Ndio. Ndio, ndio. Sijaweza kujua yaliishaje, lakini yaliisha muda mfupi tu baada ya ile interview, kwa sababu nilikuwa naambiwa kwamba kulikuwa kuna ujenzi ambao ulikuwa umesimama, kwa hiyo ukawa unaendelea kule visiwani Zanzibar, na inasemekana ilikuwa ni nyumba ya Zuchu ambaye kwa maneno yake baba alisema anaisimamia yeye kujenga. Kwa hiyo muda mfupi tu baada ya pale tukaona mambo yanaendelea vizuri, na naomba niwakumbushe tu kwamba mbali ya yote anayofanya Zuchu, mbali ya yote ukali wake, mipango yake, kwa sababu unaambiwa anamuendesha Nasibu vipi? Na sasa sio kumuendesha, anampangia. Sasa Nasibu si umeamua kuoa, mke ndio huyo sasa. Wewe unaambiwa Nasibu wakati ametofautiana na Zuchu hizi wiki ngapi hizi, wewe unaambiwa alikuwa yani anakula bata mpaka kuna kucha, marafiki nini, mpaka watu wengine wanasema Nasibu yuko hivi kwa sababu Zuchu hayupo, kagombana naye.
Nasibu
Akigombana na Zuchu unaambiwa Nasibu anabanwa, anabanwa.
anachanganyikiwa.
Marufuku kwenda ma apartments sijui wapi, marufuku kwenda sijui kwenye nini, marufuku.
Ni marufuku.
Akiwa na Zuchu.
Zuchu ana misimamo, Zuchu amelelewa. Sasa mtihani unakuja, kijana kama Diamond Platnumz kumsimamia kiasi hicho, kumsimamia kwa vidole vya miguu kiasi hicho huwa ni ngumu.
Au ndio ile tunasikia kuna siku alikuwa anatoka kwenda sehemu sijui kwenye kazi, akawa anataka aondoke na Ashley yule dancer, Zuchu akawa amemkataza. Nasikia stories zinasema kwamba Ashley alitokea mlango wa uani.
Ilikuwa show ya Mbeya.
Lakini
Mwacheni bwana, maana atashindwa kunyonyesha Zuchu, mwacheni. Hiyo naambiwa watu washamkuta Diamond na Ashley kwenye gari wanazungumza mazungumzo yale ya mdomo kwa mdomo, wakubwa nyinyi mshaelewa.
Eh. Eh. Eh.
Wewe unaambiwa Ashley sasa hivi ana like tu, hata kukanyaga hawezi kukanyaga, hawezi kukanyaga hospitali, hawezi kukanyaga kokote pale, hawezi kukanyaga. Ana like tu na anampost, na unaambiwa Zuchu ashaga mblock kitambo.
What? Ila yeye anamposti sana status.
Anamposti. Anaonekana ana regret. Japo ukipima mzani kati ya kwa Zuchu na kwa Diamond, naona kaamua akimbilie kwa bosi kubwa Diamond, which is mpangaji ni Mungu.
Ndio.
Kila la heri kwao wote.
Lakini Mai, nakumbuka amewahi kusema Zuchu mwenyewe, kama si Zuchu, nakumbuka kuna mtu mmoja ashai kuulizwa kwenye interview wa familia yao, akasema wewe ukitongozwa na Diamond unaweza kukataa?
Ndio. Ndio.
Akawa anamuuliza mwanamke mwenzie ambaye alikuwa anamuhoji. Hili huoni inamfanya Zuchu, kama kweli yalitokea hayo ya Ashley na Simba na nini, huoni kama Zuchu anatakiwa kutumia hekima ya utu uzima kuona kwamba labda huyu mtoto alishawishiwa na labda akakubali kutokana na brandi ya mtu wangu?
Ndio hataki kutumia akili hiyo, ameshamblock, hataki tena ukaribu naye, kamuona hana fadhila. Kwa hiyo kila mtu ana ile ambayo tunasema, of course Zuchu ni mstahimilivu, lakini kuna mahali inafika anashindwa. Si unaona kwa mfano hapa amekosewa yeye, lakini yeye ndo kawaomba msamaha.
Sema lakini
Kuna huo ni ustahimilivu, ni yani busara ya hali ya juu.
ya hali ya juu.
Yeah.
Lakini Diamond naye na wafanyakazi sasa damai hii
Mwacheni mdogo wangu. Kapitiwa na shetani.
Maana list wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Shetani kampitia. Shetani kampitia. Wewe unaambiwa MBOSSO naye ndio hivyo hivyo. Wewe unaambiwa ukija kila mahali, yani anayeponea ponea ni Mario tu ambaye ana vijana.
Eh. Lakini
MBOSSO naye kwa nani tena?
Nasikia tabia zao hivyo.
eh.
Sio bonge la dada. Nasikia ndo
Oh.
Ina tabia zao.
tabia zao. Inasemekana, inasemekana.
Inasemekana, inasemekana.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Tunawapenda sana ndugu zetu.
Kwa hiyo MBOSSO na bonge la dada, mauno hayaishi kwenye stage.
Tunawapenda. Ndio. Mungu awafanyie wepesi. Tunawapenda sana wasanii wetu, tunawapenda sana wadogo zetu.
Eh.
Mistake hizi ndogo ndogo ni za kibinadamu ambazo jamani tunaweza tukawavumilia na kila kitu kikaenda sawa.
Sawa.
Mwingine tu ni umbea, Ashley kafanya hivi, Diamond hivi, na wanavyocheza sasa. Hatari.
Kwenye retro.
Acha bana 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 bana. Miguu juu.
Ruka ni kudake.
Jamani. Kumekucha. Wana hatari wale.
Madamai, mwisho wa siku mwezi wa 8 wa 9 ni miezi ambayo inakuwa na mashughuli shughuli mengi, tunajua My Martha Design.
Yeah, of course. Yes, yes, kazi yetu sisi ni kushona nguo za harusi. Tunakushonea wewe bibi harusi mpaka unasema bas, tukaribie, tukaribie ofisini kwetu. 07140808 ndio namba ambayo wewe bibi harusi mtarajiwa unaweza ukatupigia, au kwenye Bolt andika My Martha Design, utaletwa mpaka mlangoni. Yes.
Basi sawa, sisi tukushukuru Dema.
Shukrani pia, nawapenda sana, asanteni sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.